Yadihi inna laha lisanan wa shafataini tuqaddisu al-malik inda saqi al-arshi. Wa qala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume kutokana na fadhila ismullahi al-azam fi suwarin min al-Qur'ani thalatha, jina la Allah tukufu katika sura kwenye Qur'ani imekuja katika maeneo matatu. Fil Baqara, kwanza katika suratul Baqara, wa Al-Imran na suratu Al-Imran, wa Taha, akhrajahu Ibn Majah. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman akasema faltamisu fil Baqara, nikapekua nikatafuta katika suratul Baqara, fa idha tahamaki huwa fi ayatil kursiyu, nikalikuta kwamba jina hilo liko katika ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wa fi Ali Imran fatihatiha Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mwanzo kule wa sura. Wa fi Taha, na katika suratu Taha pale aliposema wa anatil wujuh lilhayyil qayyum. Kwa hiyo imekuja kwamba fadhila mbalimbali hii ayatul kursi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la ikraha fi din, hakuna kufosiana, hakuna kulazimishana. La ikraha fi din, hakuna kutoza nguvu kwa yoyote yule kwamba kumtaka aingie katika Uislamu. Kama wewe ni Muislamu, wanao wao ni makafiri na wako katika umri ambapo tayari washajielewa, basi hakuna kuwalazimisha. Na sababu ya kuteremka aya hii iliteremka moja ya sababu nuzul katika bwana mmoja wa Kianswari antokana ukoo wa Bani Salim bin Aufi, yuqalu lahu, akiitwa bwana huyo yuqalu lahu Alhasni, kana lahu ibnata, alikuwa mtu huyo, kana lahu ibnan, alikuwa na watoto wawili Nasraniyan, watoto hao wako katika dini ya Kiunaswara, kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume, kullu maulud, kila mwenye kuzaliwa, yuladu ala alfitra, anazaliwa katika Uislamu. Yoyote yule mwenye kuzaliwa anazaliwa akiwa katika Uislamu, hata kama wazee wake wao ni makafiri. Na ndiyo maana Nabii Nuhu alayhi salam pale ambapo alipokwisha kushindwa katika kazi yake ya dawa, akamwambia Mola wake, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi nimewaita hawa jamaa zangu usiku na mchana na walingania tu, falam yaziduhum duai illa firara, haijawazidishia kitu ule wito wangu ile dawa yangu isipokuwa ni kukimbia tu. Wa inni kullama da'awtuhum, kila pale ambapo ninapowaita litaghfira lahum, ili uwasamehe, jalu aswabiahum, wanatia vidole vyao fi adhanihim, kwenye masikio yao, ay anamil aswabiahum, ncha za vidole vyao, kidole hakiingii chote. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Nabii Nuhu akazungumza mwisho akaambia, Rabbi inni maghalubu, nimeshindwa mie tena juu ya watu hawa. Kwa muda miaka 950 Nabii Nuhu anafanya kazi ya dawa, sio umri wake alioishi wote, miaka 950 anafanya kazi ya dawa, mpaka akaja akaomba dua kwa kusema, Rabbi la tadhar ala al-ardi, ewe Mola usiache katika ardhi, minal kafirina, kutokana na makafiri yoyote yule, dayara, anatembea angamiza, usiache. Innaka intadharhum, ukiwawacha hawa, yudhillu ibadaka, watapoteza waja wako wema, wala yalidu Wala hawatozaa illa fajiran kafara, isipokuwa waovu tena ni makafiri. Je, mtoto akizaliwa anakuwa kafiri, anakuwa muovu? Hiyo wanasema ni majazul mursal ambayo imekuja alaka yake itibaru ma yakunu, wanazingatiwa watakavyokuwa baadaye, kwa sababu Mtume anasema kullu mauludu yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa anazaliwa katika Uislamu. Sasa kwa wazee wao, fa abawahu yuhawadani, ndio wanaofanya wakawa Mayahudi au wakawa Manaswara au wakawa Majusi, lakini wakizaliwa wanazaliwa katika Uislamu. Kwa huyu bwana alikuwa na watoto wawili ambao watoto ni Manaswara, wakana huwa rajulun muslim, na yeye alikuwa ni Muislamu. Faqala linnabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hivyo ni watoze nguvu hawa wanangu, ni watoze nguvu kwa sababu wamekataa hawa isipokuwa kuendelea kuwa katika unaswara. Je, ni watoze nguvu waingie katika Uislamu? Ndio ikateremka la ikraha fi din, hakuna kulazimishana, hakuna kumtonza nguvu mtu ukamlazimisha lazima aingie katika dini ya Uislamu. Juu yako nifikisha dawa, mawaidha, mnasihi basi, lakini sio tena mumfunge kamba, mumfunge ndani, mumkamate, mumburure, lazima. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana, hakuna kulazimishana juu ya yoyote ule kumlazimisha ala dukhuli fi dini lislam, kuingia katika dini ya Uislamu, kwa sababu haki ndio Allah anasema qad tabayyana rushda min al-ghayy, qad tabayyana rushda min al-ghayy, haki imebainika kutokana na upotovu. Haki inajulikana, upotovu unajulikana. Na Mtume anasema alhalalu bayyin walharamu bayyin, halali inajulikana na haramu inajulikana, inajulikana halali na haramu vile vile inajulikana. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, uongofu umejibainisha juu ya upotovu. Kwa hiyo kila kimoja kinajulikana. Faman yakfur bitaghut, yule ambaye mwenye kumkataa sheitan, mwenye kukataa kuabudia asiyokuwa Allah, yani mwenye kumkataa sheitan, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, lakini imani ya kweli kweli. Kumwamini Allah kwa imani ya kweli kweli ni kule kutenda yaliyokuwa mema. Ndiyo maana innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini utakuta kwamba nao wakatenda wema. Bila ya kutenda wema hakuna imani ya kweli. Imani ya kweli iambatane na matendo yaliyokuwa mema. Kwa yule ambaye mwenye kumkataa shaitani, ay man kafara bima yaabudu min ghairi llahi kashaitani, yule ambaye mwenye kumkataa kumkanusha anayeabudia kinyume na Allah kama shaitani, wal authani, na masanamu, wa yu'minu billah, na akamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi mtu huyo ameshikamana na dini kwa nguvu, kwa sababu ya nguvu zote kabisa, ameshikamana na dini kiukweli. Basi mtu huyo kwa sababu iliyokuwa na nguvu, la mfisama laha, la mfisama laha, haikatiki kabisa. Wallahu samiun alim, na Allah ni msikivu mno tena ni mjuzi, ni mjuzi Allah. Samiun liaqwali, ni msikivu wa kauli mbalimbali za waja wake. Alimun, Allah ni mjuzi biafalihim, kwa vile vitendo wanavyovifanya waja wake, basi Allah anaviona hata kama hawaonekani na wanadamu wenzi wao, Allah anakuona. Ndio Mtume akatwambia ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo pale, hata japo uko peke yako, muogope Allah. Ikiwa hakuoni yoyote, kwamba tambua, fa inna Allaha yaraka, Allah anakuona. Ittaqillah, muogope Allah katika nyanja tofauti. Ukiwa wewe ni bosi kazini, basi ittaqillaha, muogope Allah, usije ukadokoa kilichokuwa sio haki yako, usije ukawadhulumu watu haki zilizokuwa sio zako, usije ukamwasi Mola wako kwa kile cheo chako na nafasi yako. La, ittaqillaha, muogope Allah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ni msikivu na vile vile ni mjuzi. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni mlinzi wa wale ambao walioamini, ni mwenye kuwanusuru na ni mwenye kuwahifadhi na ni mwenye kuwatawalia mambo yao. Yukhrijuhum min adh-dhulumat, Allah huwatoa kwenye viza. Hii ni istiara, istiara tasrihia, maanake imeshabihishwa adh-dhuluma bilkufri, ndio maana yake. Yukhrijuhum min adh-dhulumati kalkufri ila an-nur, au yukhrijuhu min al-kufri kadh-dhulumati ila an-nur. Allah anawatoa kwenye ukafiri anawapeleka katika nuru. Kwa hiyo adh-dhulumati bi maana al-kufri hapo, Yukhrijuhum, anawatoa min adh-dhulumati, kwenye ukafiri, ila nuri, kuwapeleka kwenye Uislamu. Dhulumati al-kufri wa nur al-islam, ni istiara hiyo. Yukhrijuhum min al-kufri kadhulumati ila al-islami kan-nur, anawapeleka kwenye Uislamu kama vile nuru. Na tumesema pia ikitumika wakati mwingine kipofu, kiziwi,